Oya wauni, inakuwaje? Nimewaza kitu kinanichanganya sana hapa. Acha tushare hili. Eti mwenzangu ukikaa peke yako hauna cha kufanya huwa unawaza nini? Mimi bado nikikaa peke yangu huwa nawaza vitu viwili vinavyotawala ubongo wangu. Kumiliki bebe kali inayonielewa kinoma, alafu hapo hapo nawaza kumiliki gari kali, mtoto asipate tabu, anachotaka anapata. Da, ubongo wa vijana wengi unawaza hivyo yani. Huku mapenzi kule pesa. Naumiza sana akili yangu. Vinanichanganya mimi bana. Nawaza ile ndoa niliyosikia mwezi wa 11 mwanangu Masudi atakuwa na mpunga kweli. Achana na hiyo. Mwanangu Abu ile pisi yake kali Adija ndio ishamaliza diploma. Kwa jinsi anavyompenda angekuwa na mpunga angemsomesha yeye degree. Ila mwanangu apecha lolo. Bora mwanangu Dunga Mawe aliamua kuwa bodaboda baada ya kuchukua shahada yake ya ualimu wa Kiswahili na history. Sijui Big Pope na kile kitambi bila mkwanja piskali zitamuelewa kweli. Achana na Brasa TFF. Yule maisha tayari anapo pa kuanzia bana. Pisi nasikia zinamcheki sana. Hata Lazizi wangu wa kipindi hicho nasikia simu zinaita sana kwa mshua. Da. Nawaza nikamuoa yule mwanasheria wa Tunduru. Ila mchawi vibunda tu wanangu. Tunaamka na kulala tu kwa bi mkubwa, ajira hakuna mtaani. Ila mwezi amini nampenda kinoma wanangu. Mawazo muda wote tunawaza hata ni wajadi. Huku pesa kule mapenzi. Ya Allah, tuonyeshe njia vijana wako tufike nchi ya ahadi. Not over until it's over. Naitwa Dally. Wananitaga Dally Designer.